Imekiri uwezo wa Irani kuendelea kutengeneza makombora ya kisasa na ya hali ya juu, jambo linalopelekea kuwa ngumu kwa mifumo ya ulinzi ya Marekani kuweza kuzuia makombora ya aina hii, kufanya interception au kuintercept haya makombora. Hii ni kutokana na nini? Ni kutokana na kambi za jeshi la Marekani kupigwa sana na makombora kutokea Irani. Ninadhani pengine ndio maana imebidi Donald Trump akubaliane tu na masharti ya Irani ambayo wameyatoa kuhusiana na mkataba wa amani, ama sasa kusimamisha vita na hatimaye kusitisha kabisa vita visiwepo. Leo hii Donald Trump aliyekuwa anasema kuwa utawala huu wa Irani ni utawala wa kigaidi, leo anakubaliana na magaidi. Kumbuka sera ya Marekani inasema the government of United States of America will never ever negotiate with terror au tirotiro. Hatuwezi kuitamka kama ilivyo kwa sababu hapa kwenye mitandao kuna kitu kinaitwa algorithm ambayo sasa ukitamka hivyo wanasema wewe unasapoti nini manyang'ao. Kwa sasa kumbuka, hiyo ndio sera ya Marekani kuwa kamwe hawatakaa wakubaliane na magaidi. Lakini sasa cha ajabu ni kuwa Donald Trump amekubali katika makubaliano ambayo anasema kuwa wanaitambua na watatambua uhuru wa taifa huru la Kiislamu la Iran. Donald Trump huyo anakubali. Ni nini? Ni kwa sababu upande wa pili Pentagon wanakuja wanaongea, wanasema kuwa makombora ya Irani, na Irani sasa hivi ameendelea ku advance makombora yake na yanapiga kwenye shabaha kwa usahihi wa hali ya juu, asilimia zaidi ya 96 yanalenga pale ambapo kombora limetumwa. Kwa sababu Marekani siku zote alikuwa anajiona yeye ndio mkali wa teknolojia na mambo kadha wa kadha. Sasa wameshangaa uwezo wa Iran. Yalikuwa na makombora ambayo makombora haya ni ya hali ya juu, ni ya uwezo usiokuwa wa kawaida, na uwezo huu sasa ndio unaopelekea, nataka unielewe vizuri, ndio unaopelekea kambi nyingi za Marekani pale Mashariki ya Kati hazipo tena. Kwa hiyo hili ndilo ambalo wamelitoa. Na wakati huo huo kuna afisa kutoka jeshi la Israeli amesema naye na amedai kuwa uwezo sasa hivi wa makombora ya Irani ni mkubwa kiasi kwamba unafanya mifumo ya ulinzi inakuwa iko outdated kutokana na maana ni very very sophisticated. Yani wametumia teknolojia ya hali ya juu, teknolojia ya kisasa, hiyo tunaita cutting edge technology. Makombora haya ambayo pia yanakuwa assisted na artificial intelligence. Kwa hiyo hili ni taifa la Wajemi, mkumbuke, na wao wamekuwa wakisema kuwa hatuwezi kusarenda, sisi hatuwezi kupiga magoti, tunapiga magoti kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio tutampigia magoti, lakini hatuwezi kumpigia magoti binadamu. Wamejaribu kuja na pressure, maana unajua Marekani kwa ile tunaita maximum pressure. Marekani kwa pressure ni balaa. Yenyewe wenyewe mnakumbuka ndugu zangu, mpaka watu wengine hapa wakaanza kuongea wakasema, kama ndio hivyo mbona tumekata tamaa sasa, basi wacha tuseme tu basi, basi bwana. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa nilisema hata leo Irani ikishindwa bado mimi msimamo wangu utakuwa Irani ni wanaume. Ndio msimamo wangu ulivyokuwa. Sasa hata leo Irani ikianguka bado tu tawapongeza Irani ni wanaume, kwa sababu ndugu zanguni, kubishana na Marekani sio jambo dogo, mkumbuke. Kumbuka Marekani ana jeshi kubwa. Ukumbuke Marekani ana mitambo ya kisasa. Ukumbuke Marekani ana mameli makubwa ya kivita. Kumbuka Marekani ana mandege makubwa ya kivita, ndege za kisasa, ndege hizi za kivita na yale mandege makubwa. Kumbukeni Marekani ana bajeti kubwa ya ulinzi, ndo anaongoza namba moja. Lakini Iran wameweza kusimama huo muda wote huo. Hata kama Iran ingeanguka leo, bado msimamo wangu ungekuwa Irani ni wanaume kuweza kubishana na Marekani. Lakini Irani haijaanguka. Imebidi Trump yeye ndo akubaliane. Narudi kwenye kauli ya waziri wa ulinzi wa Marekani, waziri wa vita wa Marekani Peter Hegseth, Aliongea kuwa tulijikuta Marekani tuko katikati ya mashambulizi, kwa sababu lengo lilikuwa sio kwenda kupigana vita, lengo lilikuwa ni kutishia. Kutishia. Ndo maana mara ya kwanza tu tayari Teherani pale wamepiga vituo vya kijeshi, alafu hapo hapo tayari Donald Trump anatokea anasema Irani tumeimaliza. Sasa kwa taarifa zile ndo maana ukuta watu wakawa wanasema kama ndo hivyo sisi ambao tulikuwa tunaiaminia Irani basi no, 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 no. Sasa leo Pentagon wanakiri wao wenyewe kuwa uwezo wa makombora ya Irani ni balaa, na ndio unaofanya mifumo ya ulinzi ishindwe ku intercept yale makombora. Sasa naomba tuulizane mimi na wewe ndugu zangu. Pentagon inaongea hivyo wakati Donald Trump alikuwa ameuaminisha ulimwengu kwamba amemaliza kabisa uwezo wa jeshi la Irani na makombora yao ameyamaliza kabisa. Nafikiri mnakumbuka na tumekuwa tukiripoti hapa kuwa hizi habari Donald Trump anazoziongea ni propaganda. Maana huyu ni mfanyabiashara ukumbuke. Kwa hiyo ana kauli pia zile za kibiashara. Hizo kauli za kibiashara nizo. Lakini wakati huo sasa wanakuja wanakiri wao wenyewe. Hii ni Pentagon pamoja na Israeli. Wanakiri kuwa uwezo wa makombora ya Irani sasa hivi Irani wameadvance sana. Umeona, ni advanced technology ambayo wanaitumia kutengeneza makombora yanayosababisha kambi zetu zinaendelea kufanya nini? Zinaendelea kupigwa au zinaendelea kuungua hiyo Mashariki ya Kati. Hawa ndio Wajemi. Na ujue uzalishaji pia wa makombora ndani ya Irani ni mkubwa mno. Na walichokifanya wa Wajemi, maana unakumbuka walitumia siku zote nilikuwa nikikwambia, waliamua kutumia mfumo ama mtindo unaitwa Mosaic Defense Doctrine, kwa sababu walijifunza namna ambavyo Marekani huwa anapigana vita, wakamsoma, wakamstudy michezo ya Marekani huwa anaifanya namna gani, na baada ya kustudy na kumaster ile michezo, wao wakaanzisha mfumo wa kupigana vita unaoitwa Mosaic au Mosaic Defense Doctrine, kwa maana kuwa unagawa vikosi alafu kila kikosi unakipa uwezo sawa kabisa na makao makuu. Yani kwa hiyo inakuwa katika namna hiyo. Nafikiri mnaelewa. Kwa hiyo ndio maana unakuta Donald Trump sasa, maana yeye hakujua hilo, au jeshi la Marekani halikujua hilo. Wanashambulia kikosi kimoja, alafu Trump anakuja anatokea kwenye media anasema, kwenye ukurasa wake ule wa Truth Social anasema tayari Irani tumemaliza uwezo wake kabisa. Na juzi hapa mnakumbuka huyu Donald Trump alikuwa ameposti picha meli za Irani ziko chini ya bahari kule, anasema tumewamaliza, kila kitu tumemaliza. Sasa hicho kinachoendelea hapa mlango bahari wa Hormuz, na kila siku Marekani wakijaribu hivi wanapigwa, wakijaribu hivyo hili ni jeshi la wapi? La Urusi. Kumbuka ni jeshi la Irani, na Irani walikuwa wanajua haya, walijipanga. Ndio maana unakuta Irani pia walitengeneza mpaka hizi manowari ndogo ndogo tu za kupita pale mlango bahari wa Marekani. Wana manini haya ma aircraft carrier makubwa au na manyambizi hayawezi kupita hapo kwenye huo mlango, lakini wao walishajipanga muda mrefu. Kuna drones, alafu kuna zile fast boats, nyuki wa baharini ndani humo ya maji wametega mabomu, mabomu ambayo wao ndo wanaweza wakayategua. Mliona Marekani amejaribu kutegua yale mabomu, ilishindikana. Imebidi tu wakubaliane, ingie kwenye meza ya mazungumzo. Nasema basi jamani, basi tuache sasa dunia iendelee kupokea mafuta na hivi basi tunaondoa jeshi letu. Na Marekani mpaka sasa waambiwa wameondoa jeshi, wanaondoa jeshi lao hapo mlango bahari wa Hormuz, kwa sababu na wao walikuwa wamefunga huo mlango maana wamejaribu kufungua umeshindikana, hivi na hivi imeshindikana. Donald Trump akawaita mpaka NATO waje kufungua. NATO akasema hii vita sio ya NATO, haituhusu sisi NATO. Donald Trump akawaambia wajinga, waoga wakubwa nyinyi, kunguru, hamna shida, mimi nitafungua mwenyewe. Bado umeshindikana. Ikabidi Donald Trump aende ufunge kwa mbele ule mlango, funga na kwenyewe kwa mbele pale, ndio bado mlango umeshindikana kufunguka. Ndio sasa imebidi wakubaliane hapa. Sasa siri inakuja kutoka Marekani, hawa wanasema uwezo wa makombora ya Irani ni uwezo mkubwa sana kiasi kwamba unafanya mifumo ya ulinzi ya Marekani inashindwa. Yani kwa sababu Irani wameendelea kuadvance teknolojia yao ya haya makombora ya Iran. Kwa ndugu zangu, ni mambo ndivyo yalivyo, na tunaendelea hapa kufuatilia tujue sasa Kati ya huu mkataba ambao waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif aliyosema kuwa wamekubaliana kuondoa majeshi ili amani itawale, ikiwa ni pamoja na Lebanon pia Israeli waondoe majeshi pale. Sasa tuko hapa tunaangalia, je, hili litawezekana au vipi? Na Irani ni wajanja. Irani wamesema kuna mambo yanatakiwa yafanyike kabla ya makubaliano kusainiana, kwa sababu mtu ambaye amekuwa akikiuka makubaliano ni Marekani pamoja na Israeli. Ijumaa ilikuwa wasainiane makubaliano ya amani. Israeli kaenda kuipiga nini? Kuipiga Lebanon. Na Israeli anasema oh, ni Lebanon ndo walianzisha Hezbollah, ndo walianzisha, lakini ndivyo hivyo. Kwa hiyo tuko hapa tunaangalia tuone inakuwaje. Asanteni sana.